Bana ni aje? Mimi ni matumaini yangu uko poa, uko fresh kabisa. Mimi nikushukuru tu kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online, kwani ndio sehemu pekee ambapo tunakupa info, update pamoja na story kali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kama kawaida yetu, exclusive interview leo, au sio? Nipo na mwanadada, unaweza kumuita video vixen, anafahamika kwa jina la Sasha. Ametokea katika video ya Nundu ya mtu mzima Harmorapa. Nipo naye hapa, tunaenda kupiga naye story mbili tatu kufahamu sasa hivi ana mishe gani na mishe zingine anazozifanya. Sasha, mambo?
Safi.
Mzima kabisa, umependeza.
Mi mzima. Yeah. Asante.
Nataka kwanza kufahamu tattoo yako hapo ya kifuani inamaanisha nini?
Tattoo yangu inamaanisha tu urembo, ua la roses nilipenda nikaamua kulichora. Yeah.
Na kipi hasa nataka kufahamu kilicho kuinfluence mpaka ukachora hiyo tattoo?
Napenda tattoo and I think that hii tattoo nilichora since it's almost 1 year. Sasa I think that ile kuingia uhusiano nini, napenda tattoo nini, na nilikuwa napenda tattoo hivyo tu, yeah.
Okay, na nani alikuwa anakuinfluence sana kwenye masuala ya tattoo? Yaani ukimuona amechora tattoo unakuwa da, napenda sana yule, tattoo zinamtoa.
Liana.
Rihanna. Na okay. Sasha, watu wengi wamekufahamu kupitia mtandao ya kijamii hasa hasa Instagram kutokana na video zako mbalimbali ambazo ulikuwa ukituma pamoja na picha.
Yes.
Huko nitarudi. Nataka nifahamu hasa katika masuala mazima ya video vixen, kipi kilichokufanya mpaka ukaingia katika masuala haya ya kuwa video vixen?
Mimi sikuwa napenda kuwa video vixen, but I think that picha zangu nilivyokuwa naweka mtandaoni watu wengi wakawa wanashawishika and wakawa wananipigia simu nyingi tu nishapokea. Watu wengi walishaniomba video Harmonize where, but nilikuwa sitaki. I think that nilikuwa namfahamu Imeda alinishawishi sana, ndo nikaamua kumpatia ofa ya kumfanyia Harmorapa video ya Nundu.
Okay, wamekucheki wasanii wakubwa sana, kwa mfano Harmonize. Kwa nini sasa ukaenda kwa Harmorapa? Au mtonyo wa Harmonize ulikuwa mdogo, Harmorapa alikupa mtonyo mkubwa zaidi ya Harmonize ambavyo alitaka kukupa?
Nilikuwa siamini kama Harmonize atanipatia mtonyo ule wa kutosha kama Harmorapa, maana Harmorapa alinipatia kabisa pesa yangu cash, but Harmonize sikuwa na imani ile, manake kipindi hicho nilikuwa sina management, so Imeda ndo alikuwa kama anani manage. Yeah.
Kwa nini ukuwa na imani na Harmonize kwamba anaweza kukupa mtonyo mrefu na msanii ni mkubwa na watu wengi wanatamani hasa hasa video vixen kufanya naye kazi? Kwa nini wewe uliingia huo uoga kwamba Harmonize hapana?
Angenipata ni like kazi ningeenda, lakini hakuwa ananifuata ile kikazi sana. Yes.
Alikufuataje?
Alinifuata tu kwa njia ya kawaida.
Kwamba yani ufanye just for free au?
Sijui sahi manake kwa ananifuata tu njoo. Sasa hapo manake watu wengine wanakuta video zao wanalipwa 50,000 shilingi ngapi sana, mimi nikahisi na mimi nitaenda kupewa hizo hizo, and exactly yani alinifuata baada nilipofanya mambo ya Nundu. Sasa nikawa nimekata, yani nimeshasema kwamba sitafanya mambo tena wa nani, maana my boyfriend alikata.
Okay.
Yeah.
Na Harmorapa alikulipa kiasi gani mpaka kikakushawishi na wewe sasa ukaingia katika masuala ya video vixen?
Alinipa pesa kubwa but siwezi kuiongea.
Okay. Wewe sasa ili ufanye kazi na msanii kima cha chini, msanii akalialia kabisa, bwana Sasha, naomba ni utokee katika video yangu, shilingi ngapi unachukua?
Sasa hivi sifanyi tena kazi na wasanii wa TZ wa Tanzania.
Kwa nini?
They are so cheap. I think that yani sasa hivi nataka nifanye tu na kina Davido and niko na kuna vitu vingi vinakuja na wasanii wakubwa wakubwa, but not from Tanzania. Tanzania bado hajaweka industry ya model kwenye malipo, yani yale ambayo yani anatakiwa kulipa mamodo. Wanaona ni kazi very very kazi ambazo hazipasi nini, so that's why.
Okay.
Yeah.
Sasa umezungumzia hutaki kufanya kazi na wasanii wa Bongo tena, au sio? Unataka kufanya pamoja na kama hivyo umetaja kina Davido. Connection hiyo na kina Davido umeipataje?
Na nina boyfriend wangu anaishi, ni mtu mkubwa sana Ghana, so anafahamiana na wasanii wengi, ndo ana plan kwamba ataniunganisha nao, atatumia picha zangu wenzenu, wakinipenda watanitoa kwenye video.
Okay, bwana, siku moja tutarajie Sasha kumuona katika video moja na Davido na wasanii wengine wakubwa wakubwa wa Nigeria pamoja na nchi zingine, lakini sio Tanzania. Hayo ni maneno ya Sasha, sio yangu. Umesema mpenzi wako alikuwa Apendi na apendi mpaka sasa hivi kuwa wewe uwe video vixen. Uwe video vixen Tanzania tu au uwe video vixen kabisa? Apendi.
Yaani anapenda niwe, lakini niwe kwenye wasanii wakubwa wakubwa. Yeah, kama Davido, Chris Brown, wa Justin Bieber, yes.
Na kibongo bongo sasa baada ya kutoka ile na Nundu na Harmorapa, ulishai kabla boyfriend wako kukataza, ushai kufikiria kufanya kazi tena na msanii mwingine mkubwa kutokea katika video yake?
No, not yet. Sijawahi.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kumuona kabisa Sasha katika nyimbo za Tanzania, sio?
Yes, no.
Tutamuona huko.
Utaniona kwenye matangazo, tu nitakuwa nafanya matangazo nini.
Mimi nataka kufahamu tu Sasha, unaonekana ni mtu ambaye una maisha mazuri, starehe, bata kibao mtandaoni huko tunakuona. Unaonekana msichana expensive sana. Mimi nataka kufahamu tu maisha yako kwa ufupi yapoje, yani background yako.
Mimi kwanza babangu ni mtu mkubwa Tanzania.
Okay.
And kuna vitu katikati hapa vilitokea tukakorofishana watu nikafukuzwa nyumbani. But babangu ananijali and my boyfriend ananijali, so that's all.
Okay. Ni elimu yako ipoje?
Elimu yangu form 2.
Form 2. Okay. Nataka kufahamu baba yako amesema ni mtu mkubwa sana, ni mwanasiasa, businessman au Okay.
Mwanasiasa.
Unaweza katumegea kidogo tukamfahamu mzee wake Sasha.
Hapendi kufahamika but ni mwanasiasa, ni mkuu wa mkoa wa sehemu fulani, but hapendi kufahamika.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka kufahamu maisha yako, nimegusa kwenye maisha yako kwa sababu unaonekana ni mtu wa bata sana. Wewe huwa sosi yako, inamaanisha chanzo cha kupata mitonyo na kuanza kutumia kama hivyo, unaonekana katika hoteli kubwa, ukispend, ukila vyakula vizuri. Unapata wapi income wewe? Kwa sababu ushaacha masuala mazima ya video vixen au kuna shughuli yoyote ambayo unaifanya?
My boyfriend ananispoil. Nishakwambia kwamba my boyfriend ni mtu ambaye hapendi nihangaike, niteseke, na akiona kwamba I'm still young, and nilimwambia sababu ya mimi kuishia form 2 ni sababu hizo nikafukuzwa hadi nyumbani. Sasa
Sababu ya video vixen au sababu ya ambazo unapost Instagram pamoja na
sababu ya picture hizi ya wazazi wangu walikuwa hawapendi. Sio kwamba nilikuwa na posti kujiuza mwili wangu, but just nilikuwa tu na ile I feel like posting because sasa hivi ndo ningekuwa form 5. Yeah. Sasa hivi my boyfriend ndio anakuwa ananitekea na my daddy. Yeah, wawili.
Zamani familia yako ilikuwa haikupi ushirikiano hivyo kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo ulikuwa unaviposti na kama ulivyosema ulikuwa bado young na ilikuwa haipendezi machoni kwa watu, au sio? Sasa nataka kufahamu kipi hasa kilichokushawishi mpaka ukawa unaanza sasa kupiga hizo picha na vitu vingine.
Yeah. Shule niliyokuwa nasomea, nilikuwa nasomea Uganda. Sasa walikuwa wanaruhusu kila kitu. Unavaa, unasuka nywele unaotaka, wivi nini. Yaani shule nilikuwa navaa, nilikuwa nasomea ilikuwa yani hivyo. Hata kutoka kwenda klabu mnaenda. I think hiyo ndio ilinipelekea.
Kwa hiyo shule nayo imeshawishi wewe katika kufanya hivi vitu, makundi yale ya shule au ni vitu gani?
Yeah. Shule and makundi.
Okay, kwa bana, shule ilikuwa free sana mpaka Sasha yeye akaamua kuanza kupiga piga picha zake pamoja na video ambazo unaziona wewe wapi mitandaoni, au sio? Sasha bado nipo naye, tunaenda kupiga story nyingi tu. Sasha, umeniambia shule ni moja kati ya kitu ambacho kilikusababisha wewe ukiingia na kupiga piga hizi picha mpaka ukaacha form 2 pale. Sasa maisha yako baada ya kumaliza pale form, kuacha shule form 2, cooperation ya wazazi ilikuwaje na maisha yako yalienda vipi hapo?
Yeah. Kwa sababu my daddy ako ni mtu mkubwa sana TZ. Sasa akawa hataki aibu, akaniambia napaswa niondoke nyumbani hadi pale nitakaposafisha jina langu. Sasa nikaondoka nikaja Dar. Nimekuja Dar nimeishi na aunti wangu, lakini aunti wangu nao akawa yani hapendi, mume wake hapendi hizo picture. And nikawa na boyfriend wangu akaniambia atanipangia apartment.
Huyo huyo Mgana mwingine.
Not Mgana, Mganda ya atanipangia apartment, but mwisho wa siku akawa haeleweki. Yeah, akaeleweki and nikaamua ku move on, nikamwacha nikaenda kwa mwingine ambaye ni Mgana.
I heard that huyu ulikuwa ni mtu wa kukaa sana mahotelini na hizo gharama zote alikuwa akisababisha huyu Mgana au huyu wa Uganda.
Wa Uganda nilikaa hotelini almost one month. Yes. Nilikuwa nasubiria, ilikuwa ananidanganya nipatia kodi ya nyumba, but hakunipatia. Nilikuwa nasubiria ya.
Okay, kwa hiyo maisha yakaisha hivyo sasa, hakufanya chochote, ukaamua kuhamia kwa Mganda.
Yeah. Hakufanya chochote.
Connection kwa okay.
Nikaamua kurudi kwa aunti yangu, nikakaa for 2 weeks and nikaenda Ghana. Baada ya Ghana nikaenda Mwanza nyumbani, nikaomba radhi kwa picture zangu hivyo.
Okay. Uliachana na mtu wako wa Uganda, alafu ukaenda Ghana. Na wazazi ukuwa na connection nao hivyo.
Yeah.
Sasa hii tour hapa ya kutoka mpaka kwenda Ghana pia aligharimia nani?
Mghana.
Mgana huyo huyo.
Yes.
Na mlikutana vipi? Mimi nikajua kwamba ulivyotoka hapa ukaenda Ghana ndo ukutana naye kule kule au ndo masuala hivyo hivyo ya networks hizi.
Yeah, no, not mitandaoni. Mi sitembei na wanaume wa mtandaoni.
Okay.
Instagram. Wako very cheap. Niko na nani rafiki yangu from Kenya, ndo tulikutana naye Kenya. Yes.
Okay, kwa hiyo ndio akafanya connection nzima ukakutana na huyo Mgana.
Yeah, the guy alinipenda hivyo akaniambia huyo amuunganishie hivyo.
Alikupenda na ukampenda pia.
Yes.
Au ndo hivyo bado tu unatumia ile chance ya yeye kukupenda kuna nili maisha.
Nilimpenda because he's gentleman and me, I love expensive guys and I love gentlemen and classic because yeye ndo ana sifa zote. Anaweza kunigharamia kila kitu like mimi yani it's like mimi mafuta yangu na ni kama kwa pamoja na mafuta anayotumia ni 1 million. Sasa yeye ana uwezo ukijumlisha urembo ni nafika maybe 7 million. Sasa yeye anaweza kunigharamia kwa kila kitu. Mwanamume wa Tanzania hawezi fanya chochote, atakupatia maybe laki ngapi ngapi ya shopping what. Sasa yeye ndo nampenda sio tu kwa pesa but hivyo anajua kujali hivyo tu.
Okay, Sasha anapenda classic man, au sio? Kama ulivyomsikia, mafuta yake tu peke yake ambayo anayatumia yeye yanagharimu kama milioni 1 anayoyatumia. Ndio maana unamuona anang'aa hivi, au sio? Huyo ni Sasha, bado nipo naye. Hii ni exclusive interview kutoka hapa hapa Global TV Online. Sasha, umesema hapo unatumia kama 1 million kwa mafuta tu.
Yeah.
Alafu mzee wa Ghana anaweza kugharamia 7 million, wewe ukapendeza, tukakuona hivyo ambavyo tunakuona.
Yes. Shopping. Yeah.
Yeah, okay, nataka kufahamu sasa kwa siku Sasha anatumia shilingi ngapi? Yaani ana spend shilingi ngapi?
Mi kwa kuwa sio mtu wa kutoka, maybe rafiki anaweza kuniomba naomba nisaidie 100,000, 200,000, naweza kutumia labda 400,000, 300,000.
Okay.
Labda siku nikitoka natumia 700,000, laki ngapi ya.
Kwa hiyo usipotoka ukiwa nyumbani unatumia 300,000. Alafu ukitoka unatumia up to 7.
700,000, 600,000, yeah.
Okay. Sasa nataka kufahamu hutoki unatumia 300,000. Mchanganuo hapa hizo hela unatumia vipi mpaka 300,000 inaisha per day?
Nampatia mi na roho nzuri.
Okay.
Yeah, nawapatia watu wanaohitaji msaada wangu. Napenda ni chakula, napenda kula ya kwenye chakula na nyama, vyakula vya mafuta.
Unapenda kula vyakula gani? Okay.
Yes, ice cream what.
Ndo maana mwili unakuwa mkubwa mkubwa hivyo.
Yeah, I think sasa hivi nime lose weight kidogo.
Okay.
Yes.
Hapo hapo sasa tuje. Kwa nini ume lose weight?
Nime lose weight kwa sababu my fiance aliniambia kwamba ni lose kidogo. Yeah, I have to be a little bit kidogo, yeah, but sijapoteza matako yangu bado yapo.
Okay, alikupenda hivyo, alikupenda vile ukiwa na ule mwili. Sasa hivi amekwambia lose. Sababu gani hukumuuliza kwamba kwa nini unataka ni lose
Alinipenda kuanzia
ukiwa na mwili vile?
nilivyotoka, I think nilivyotoka Uganda, nilivyokuwa nakuja TZ ndio nilipitia Kenya. Alinipenda kuanzia niko mdogo sana.
Okay.
Sasa nilikuwa miaka yote hiyo namsumbua. Ya hadi leo. Sasa yule alinipenda kuanzia mtoto, lakini nilikuja kumpotezana naye nikaanza kudate na huyo wa Uganda ya.
Wa Uganda. Okay. Ulikuwa unasifika au unasemekana ukitoka na huyo mume wa mtu. Sasa hivi ipoje hii? Wameacha kuongelea hicho kitu au kimekaa vipi?
Bado wananisumbua, wananipatia vitisho na mimi sijawahi kutembea na huyo baba. Just huyo baba alikuwa anani, okay, ni dadangu alikuwa mpanga kwenye hiyo nyumba. Sasa huyo baba akawa ananisumbua nini, lakini mimi sikuwahi kumkubalia, lakini watoto wake wananipatia vitisho, hata nimwagia tindikali. Na mimi sijawahi kutembea na huyo mwanamume. Mimi napenda tu kuambia kwamba hivi mimi sijawahi kudate na mwanamume yote wa Kitanzania kuanzia maisha yangu yote. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
And I think that hata page yangu sasa hivi nimefungua page mpya, wanakuwa na report na sijaweka hata picture. Sasa wasiwe na wasiwasi, siwezi kutembea na wanaume wa Tanzania. Wanaume wa Tanzania wako very cheap, labda kama mimi ndo niwanunue kwa siku moja.
Okay, wanaume wa Tanzania wapo very cheap na yeye labda ndo awanunue, yani yeye ndo akutake wewe, ndo anaweza kuwa na wewe. Sasha, kwa nini unahisi wana kipi hasa ambacho kinawafanya wao kuwa na doubt kubwa? Je, unaonekana una huyo mzee mtaani ukiroll kama hivyo, unaonekana kwenye mahoteli makubwa makubwa, au ni kipi hasa hapo?
I think kwa sababu ya uzuri wangu. Yeah, wanavyoniona mimi almost watu wananionyaga wivu hata nilivyokuwa shuleni.
Na Okay.
Yes, walikuwa wananionea wivu kwa sababu watu wote walimu walikuwa wananitaka wakina nani, sasa wananionea wivu. Sasa wakiona uzuri wangu, wakiona naishi pale kwao, wanadhania na kati mimi dadangu ndo kapanga kwao, wanadhani kwamba baba lazima atanitaka, na mwanamume hawezi kuniona kuacha kunitaka mimi. I'm very romantic.
Okay, kuna issue za mavideo vixen pamoja na wadada ambao wanaonekana mitandaoni hivyo kutumia video kama hivyo ambazo unaposti wewe, kusemekana kuwa wanadanga, yaani wanajiuza. Kwako imekaaje?
Yeah, ni kweli hata mimi walikuwa wananiambia, watu wengi wanasema anadanga anajiuza. Lakini naona tu watu wajue kwamba mtu kipost picha haimaanishi unadanga, unajiuza. Unakuta ni akili tu ya mtu, maana kila mtu anapost picha kwa interest yake. Mtu anapost picha maybe awe model wa kimataifa awe nini, lakini sio kumaanisha kudanga.
Okay.
Yeah.
Adangi Sasha anakwambia hivyo. Hizi videos pamoja na vitu vingine ambavyo unaposti inaonekana ndo vinasababisha watu kuhisi hasa hasa wakikuona na watu wao kwamba hizi videos hazionekani vizuri, huyu mtu atakuwa sio kawaida, labda anadanga pamoja na kujiuza. Wewe kwako utaendelea bado kufanya hivi vitu vya kuposti video na kama hivyo zimekuletea utata mpaka kutaka kumwagiwa tindikali?
Hapana, siwezi kuendelea. Siwezi kuendelea maanake hata my fiance, mtu wangu ambao wa Ghana hataki. Yeah, akuwa na feel very jealous, so I think that huu ndo muda wa kubadilika. Nitakuwa najistiri at least kidogo.
Okay, basi huyo ndo Sasha ambaye nilikuwa naye hapa katika exclusive interview kutoka Global TV Online. Anachosema tu kikubwa kwamba nyie ambao mnasema yeye anatoka na ndugu yenu, anatoka na waume za watu, sio kweli kama alivyosema, nadhani umemsikia na amesema yeye mwenyewe kuwa atajirekebisha na hatoanza kuposti na kuendelea kuposti hizo video mbalimbali ambazo alikuwa akiposti Sasha. Bwana, mimi naitwa Bernard Mpangala, nyuma ya kamera nilikuwa na Sande Bushiri na hii ilikuwa ni exclusive interview kutoka hapa hapa Global TV. Endelea tukifuatilia Global TV Online.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye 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 bye. Bye. Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Haya sasa, uwanja wa taifa wa burudani Dar Live inakuletea bonge moja la show la kihistoria. Je, nani atazima? Huku Young Killer Msodoki
Mungu libariki jasho langu liangukapo siku na mchana, nipe moyo wa utafutaji.
pale Young Dar es Salaam, Young Dee Pakarapa,
Tupo Bongo bahati mbaya tu, karibu Ulaya. Tupo Bongo bahati mbaya tu, karibu Ulaya. Tupo Bongo bahati mbaya tu.
na hapa Msaga Sumu, mfalme wa Singeli TZ kule Manfongo ainaga usheme, si unajuaga eh? Watasindikizwa na Wakali Dancers, Bomba, Amaso, Johnny na wengine kibao, huku ukiangalia live kombe la dunia kwenye big screen zitakazofungwa kila kona ya Dar Live na Big Sound. Ni siku ya Eid al-Fitri kuanzia saa 12 jioni mpaka bas kwa kiingilio cha shilingi 7,000 tu getini, na kuanzia saa 4 asubuhi sasa ni michezo kibao ya watoto kwa kiingilio cha shilingi 3,000 tu. Mimi, wewe na yule, tukutane Dar Live Mbagala siku ya Eid Mubaraka. Imedhaminiwa na gazeti jipya la Sports Extra na Global Publishers. Usikose.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.